Wananchi 1,000 kati ya wananchi 1,056 waliokuwa wakiishi katika kijiji cha Ngombo wilayani Malinyi mkoani Morogoro wamelipwa fidia kiasi cha shilingi bilioni 6.9 kwa ajili ya kuhama na kupisha uendeshaji wa pori la akiba la Kilombero, huku serikali ikitoa maeneo katika vijiji 32 kwa ajili ya kuwawezesha wananchi hao kuishi. Akizungumzia zoezi hilo, mkuu wa wilaya ya Malinyi Sebastian Waryuba amesema zoezi hilo linaendelea vyema, huku kwa wananchi waliosalia ni chini ya 50 kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo wao kuchelewa kuhakiki.
Malinyi tuko vizuri. Haya maneno ya watu ambao mtu akizungumza maneno yasiyokuwa ya kweli, hapana, wayapuuze. Ila taarifa ninayo kwamba kuna wananchi wangu wengine wajanja wa mjini, na nimewaambia pia, nimeshawatahadharisha wananchi wangu, bana, shauri yenu. Nyinyi mmepokea bilioni 10, milioni 20 hapa, alafu waanze kudanganywa. Utoe pesa kwa mtu anakudanganya kwamba baadaye nikakupelekea usiku kwa wakili, si nini, kwa mahakamani na nini, nikuzuie hautahama, unatoa pesa yako, shauri yako, pesa itaisha. Wewe zingatia maelekezo. Na hawa watu wa matapeli wamekuwepo wakiwa pamoja na kutafuta wanahabari, wana vyombo kwenda kule kutafuta habari, kuwapatia pesa nyingi. Sawa, wanahabari wanahabarisha watu, lakini wanahabarisha watu kwa mlengo tofauti usio wa kweli, wenye lengo la kupotosha na kugonganisha na kuchukiza serikali. Si kumbe jambo ambalo si sahihi kabisa. Kwa hiyo mimi niwaombe, naomba tafadhali ukweli ufike hapo kutoka kwenye kinywa changu mimi mkuu wa wilaya kwamba mambo yako vizuri. Kama mambo hayako vizuri nitasema mimi, na nakwenda kuangalia wananchi wangu wanaendeleaje. Kwa hiyo hali iko shwari mpaka sasa, sijapata lalamiko lolote. Changamoto hazikosi kwa maana kwamba watu wengine wanachelewa kulipwa, tunaenda kuzisuluhisha, kuzipatia ufumbuzi kwa kuagiza mabenki na wale na mafedha. Tunahakiki mmoja tutatupa taarifa inakuja, mkurugenzi anatupa taarifa, analipa fedha zinakuja. Na mpaka jana watu walikuwa wameshaanza kulipa hela wengi sana. Kwa hiyo naendelea kukusanya taarifa mpaka mwisho kwamba wangapi watakuwa wamebaki kabla, lakini juzi walikuwa wamebaki watu 64. Sasa hao 64 tumepunguza, nani watakuwa wamebaki watu sidhani hata 20 hawafiki. Kwa hiyo maana yake kwamba kati ya wananchi wote 1,056 wamebaki 20 au 10 na kitu, ni wachache hao. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe kwamba na hao wengine walikuwa wamepotea. Wengine mpaka tunaambia mimi nilisafiri naenda Kigoma. Sasa ameenda Kigoma na wakati alijua zoezi lipo, kwa sababu walikuwa hawaamini kwamba serikali ya awamu ya sita ikitoa ahadi itatekeleza. Kumbe amekuta mama Dr. Samia Suluhu Hassan ni tofauti, ametoa ahadi, anatekeleza na ametekeleza kweli.
Watu 1,056 wameondolewa katika kijiji cha Ngombo kupisha uhifadhi, lakini miongoni mwao watu hao wengine wameenda wilaya ya Kilombero, lakini wengine wamevuka huku wilaya ya Malinyi kwa maana ya vijiji vya Biro na Mbalinyi. Kwa kijiji cha Biro tuna takribani watu zaidi ya 56 wamepokelewa katika vijiji vya kijiji cha Biro, lakini watu zaidi ya watu 30 wamepokelewa katika kijiji cha Mbalinyi kwa maana kijiji jirani. Kwa hiyo watu hao tumewapokea na baadhi yao wamepatiwa maeneo kwa ajili ya kilimo na makazi. Kwa hiyo hiyo ni kifupi. Lakini nje hapo pia kwa mwezi Septemba tulifanikiwa kupewa barua kutoka ofisi ya DC, barua ambayo ilituelekeza kutoa maeneo kwa ajili ya wananchi hawa. Kwa hiyo naamini vijiji vyote vya wilaya Malinyi tulipokea hizo barua kwa ajili ya kuwapokea watu hao kutoka kijiji cha Ngombo, kwa maana wenzetu waliopata adha ya uhamisho. Kwa kifupi hali iko hivyo. Wanakijiji hawa wanapata maeneo kwa namna tofauti tofauti. Wapo ambao wanakuja moja kwa moja kuonana na wananchi, wanauziana. Wapo ambao wanafika serikalini na wanafuata utaratibu kwa maana ya kuomba maeneo. Na utaratibu unaofanyika ni pamoja kuwapokea na kwenda kuwajadili kwenye mikutano kwa ajili ya kuwapa maeneo.
Na nashukuru serikali, fungu langu la fidia nimepata. Kwa hiyo mpaka hapa mimi naonekana kama sina mengi sana ya kuongea juu ya serikali. Kwa yule alikuwepo bado yupo Ngombo, anahitaji niende nikampe ushauri na yeye naye aupishe mradi. Mimi katika uelewa wangu natambua kwamba moja ni kuupisha mradi wa umeme wa Bwawa la Nyerere, hilo ndio natambua katika nafasi yangu. Pili, kwamba wanapokuja watalii, serikali inaweza ikatafuta vijana kupata ajira kijiji cha Ngombo tukapata ajira. Kwa hilo nasema kwamba mimi nafsi yangu kwa wenzangu wote, mimi nasema kwamba naishukuru serikali kwa hapo ilipofikia. Sina budi ya kusema mambo mengi, nifikie tu hapa, yani nimeyamaliza.
Kwa sababu tumeitii serikali, imeamua kufanya mambo yake na kutulipa fidia, tunashukuru na nitaishi vizuri tu kama nilivyokuwa naishi mwanzo, haina hata shida. Tulipopata kulipwa, tukaambiwa mtu uliolipwa unatakiwa uondoke. Kwa hiyo tukaamua kutumia fedha zile tulizotumiwa na Mama Samia Tukafanya nauli ya kuondokea mpaka sehemu hapa tulipofika. Unajua huwezi kufikiria maisha ya mtu kuwa yeye anawaza nini. Kwa sababu mimi nawaza hili, mwenzangu hawezi kuwaza ninalowaza mimi. Kwa hiyo mimi naangalia maisha yangu nitaishi vipi na naendelea vipi. Na ndio maana niko hapa, nimeandika barua, nimeenda ofisini ili na mimi niweze kupata eneo nifanye maisha.
Napenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, hotel management na front office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.